Ya Burundi Meja Jenerali mstaafu Evariste Ndayishimiye, waheshimiwa mawaziri, niseme tu kama itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunawakaribisha. Hapa ni Dodoma, lakini tuko kwenye kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited. Hatutatumia muda mwingi hapa. Tuna documentary hapa ambayo imeandaliwa, lakini kabla ya kuweka hii documentary nilikuwa nataka nitoe maelezo mafupi tu. Kwa majina yangu ni Nduwimana Nazer, namwakilisha Mheshimiwa Nigachika Adrien, mwekezaji, na naomba niweke tu kumbukumbu kwamba kiwanda hiki cha Itracom kimeanza kazi zake rasmi tarehe 30 mwezi wa 6 2021. Leo ni tarehe 28, ni kasoro tu kama siku mbili tuwe tumeeneza miaka 4. Kwa hiyo hii ni kazi kuanzia kwenye kichaka, kwenye udongo, kwenye manyasi na miti. Hii ni kazi ya miaka 4. Nitaomba tutaangalia documentary, lakini kiwanda hiki cha Itracom kinazalisha mbolea za fomi. Mbolea za fomi maana yake ni mbolea mchanganyiko wa malighafi za asili kwa maana ya samadi, chokaa kilimo, phosphate, gas na mengineyo. Hiyo ni upande wa organic, lakini kuna upande wa inorganic ambapo tunakuwa na zile mbolea tunaziita ni conventional au mbolea za chumvi chumvi kama urea na DAP. Tutapata nafasi ya kuweza kuona jinsi uzalishaji unavyofanyika. Hii documentary itatuonyesha vizuri jinsi tunavyoanza mchakato wa kuzalisha mpaka mwisho tunapopata mbolea. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nikubali muangalie hii documentary kwa sababu tunajua kwamba muda hauko upande wetu. Asanteni sana.
Kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited kilichopo eneo la Nala mkoani Dodoma kimeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya mbolea nchini Tanzania. Kiwanda hiki ndicho kikubwa zaidi kwa uzalishaji wa mbolea Afrika Mashariki, chenye uwekezaji wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 180, sawa na takriban shilingi bilioni 486 za Kitanzania. Kina uwezo wa kuzalisha hadi tani milioni 1 za mbolea kwa mwaka kupitia mitambo mitano mikuu, kila moja ikiwa na uwezo wa tani 200,000. Upekee wa kiwanda cha Itracom ni matumizi ya teknolojia ya kisasa inayozalisha mbolea za fomi. Fomi ni aina ya mbolea yenye mchanganyiko wa virutubisho vya asili na vya chumvichumvi, kitaalamu ikijulikana kama Organo Mineral Fertilizer. Ukiacha tani milioni 1 za mbolea za fomi zinazozalishwa kwa mwaka, kiwanda pia kinazalisha tani 200,000 za mbolea zinazotokana na kemikali pekee kwa mwaka ili kukidhi mahitaji ya wakulima. Aidha, kiwanda hiki kimezalisha ajira zaidi ya 1800 za moja kwa moja na zaidi ya 5,000 zisizo za moja kwa moja, huku matarajio yakiwa kuvuka ajira 10,000. Mbolea za fomi zinazozalishwa na Itracom huandaliwa kwa kutumia mchanganyiko wa viambata vya asili kama vile samadi, madini ya fosfeti na chokaa kilimo, malighafi zote hizi zikipatikana hapa nchini. Ili kuongeza ufanisi, huongezwa pia mbolea za chumvichumvi kama vile urea, DAP na MOP. Kwa uzalishaji wa tani milioni 1, kiwanda hutumia takriban 750,000 za samadi zenye thamani inayozidi shilingi bilioni 110 ambazo zinaenda kwenye biashara ya samadi nchini. Mbolea hizi zimeundwa mahususi ili kukidhi mahitaji ya mazao mbalimbali ya Tanzania. Hadi sasa Itracom imebuni aina 14 za mbolea zenye mchanganyiko tofauti wa virutubisho kwa ajili ya mazao kama chai, tumbaku, miti ya matunda kama parachichi, miembe na machungwa, zabibu, pamba, miwa, mboga mboga pamoja na mazao ya mizizi. Miongoni mwa hizi zipo pia mbolea za kilimo hai ambazo ni za asili kwa 100%. Uwiano wa matumizi ya samadi na malighafi nyingine kama vile chumvi chumvi katika mchanganyiko wa mbolea ni takriban 50% kwa 50, hatua inayolenga kuleta uwiano bora wa virutubisho kwa udongo na kuongeza tija ya mazao. Mchakato huanza kwa kupokea samadi kutoka mashambani ambayo huhifadhiwa kisha kusafirishwa hadi ndani ya kiwanda. Samadi hiyo hupitia usozeshaji ili kuondoa uchafu, ukaushaji kwa kutumia mitambo ya kisasa, kuchekechwa ili kupata chembe safi, kusagwa kuwa unga laini, kisha kufungashwa kwenye mifuko kwa matumizi ya kiwandani. Phosphate hupatikana kwa njia ya uchimbaji wa kitaalamu, kisha hupitia hatua ya ukaushaji, uchambuaji na kusagwa kuwa unga laini. Baada ya hapo hufungashwa kwenye mifuko na kusafirishwa hadi kiwanda cha Itracom jijini Dodoma tayari kwa kuchanganywa. Chokaa hupokelewa katika hali ya mawe makubwa, husagwa hadi kuwa unga laini, kisha hufungashwa tayari kwa matumizi ya kuchanganywa na malighafi nyingine. Hatua hizi zote hufanyika kwa umakini mkubwa kuhakikisha malighafi zimekidhi viwango vya ubora kabla ya kutumika. Malighafi zilizokwisha tayarishwa hupimwa kwa usahihi na kuchanganywa kulingana na mahitaji ya udongo wa maeneo tofauti nchini. Mchanganyiko huu huandaliwa kwa kutumia kompyuta na teknolojia za hali ya juu kuhakikisha uwiano sahihi wa virutubisho. Baada ya kuchanganywa, mchanganyiko hupelekwa kwenye mashine za granulation ambapo punje punje za mbolea huundwa. Hii ndio hatua ambayo mbolea hupata umbo lake la mwisho. Mara baada ya punje punje kutengenezwa, mbolea hupitishwa kwenye mashine za kufungasha kwa usahihi kwenye mifuko yenye maandishi ya kiwandani, alama za ubora na maelekezo ya matumizi. Kabla ya mbolea kutoka kiwandani, sampuli huchukuliwa kutoka kila shehena ya mifuko iliyofungwa na kupelekwa maabara kwa ajili ya upimaji wa ubora. Katika maabara ya kiwanda, sampuli huandaliwa, hupimwa virutubisho vyake na kulinganishwa na viwango vya kitaifa na kimataifa. Mbolea isiyokidhi viwango huondolewa kwenye mnyororo wa usambazaji kuhakikisha mkulima anapata bidhaa bora pekee. Baada ya kufungashwa, mbolea huhamishwa kutoka kwenye eneo la uzalishaji hadi ghalani ambako hupangwa kwa utaratibu maalum kulingana na aina na kiwango. Mbolea hupakiwa kwenye malori makubwa yenye uwezo wa kusambaza hadi mikoa ya mbali. Kila lori hupimwa kwenye mizani ya kisasa ili kuhakikisha uzito sahihi kabla ya kuondoka. Hatimaye, malori hayo huanza safari kwenda sokoni yakisafirisha mbolea ya Fomi kuelekea kwa mawakala, wasambazaji na hatimaye kwa wakulima kote nchini. Kwa kila mfuko unaosafirishwa, Itracom Fertilizers Limited haizalishi tu mbolea, bali inachangia usalama wa chakula, ustawi wa mkulima na maendeleo ya taifa. Ni muunganiko wa teknolojia, maarifa na dhamira ya kubadilisha kilimo cha Tanzania kwa msingi wa uzalishaji wa ndani. Itracom Fertilizers, ongeza mavuno, boresha afya ya udongo kwa kutumia mbolea za Fomi.
Tano tu wa kuelezea jinsi tunavyochanganya malighafi za ndani na za nje na hatimaye tunapata punje punje, na kauli yetu ni ongeza mavuno, boresha afya ya udongo. Asante sana waheshimiwa.
Asante sana mkurugenzi wetu mkuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi. Kwa mujibu wa ratiba yetu, naomba kwa ruhusa yako niwaombe wote mlioko humu ndani twende pale nje tayari kwa kuanza shughuli inayofuata ili tuwaache waheshimiwa.